Karibu. Asante.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ninafurahi sana tena nafurahi sana kwa sababu mwanamke anazaa mtoto wake, ana matumaini siku moja yule mtoto atamwacha na ataambatana na mume wake. Jamani, furaha kubwa!
Amen.
Sawa, mimi nafurahi sana kwa sababu mtoto wangu amepata mchumba na naona wanapendeza.
Amen. Asante mama, tafadhali. Kabla hujaondoka, umesema una furaha kubwa sana kwa sababu mtoto wako amepata mchumba. Ningetamani kujua uchumba huu utaisha lini, kwa sababu leo tunawatangaza kama ndoa.
Sawa sawa, umeuliza vizuri.
Ndio.
Nimefurahi amepata mchumba na baada ya uchumba wameungana, leo wanakuwa mwili umoja.
Okay. Makofi na vigelegele, asante. Yes, asante sana mama. Mungu akubariki. Yes, fantastic. Makofi na vigelegele tafadhali. Yes, asante. Naam, kutokana na masaa yanatuvuta shati, tungefanya mambo mengi mazuri ya kufurahi, lakini muhimu utamtambulisha mtu wa pili muhimu, lakini pia utamaliza kutambulisha mtu wa kwanza muhimu. Na baada ya kumaliza kufanya utambulisho huo, tutarudi kwa La Genevieve, atakwenda kutambulisha na yeye watu watatu muhimu, ukianza na mtu wa tatu, kisha wa pili na mwisho mtu wa kwanza. Kwa nafasi hii, karibu brother. Kwanza nikupe surprise, umependeza, una ndevu nzuri zaidi yangu, una upara mzuri zaidi yangu, una mwili mzuri zaidi yangu. Kwa hiyo brother, hongera zako kwa sababu umependeza kuliko mimi. Mpe makofi kidogo bwana harusi. Yes. Na kwa nafasi hii nakupa nafasi ya utambulisho kwa dakika moja tu. Karibu.
Sherehe oye! Sawa, mimi nashukuru kwa nafasi hii kama nimepewa ya kuchagua watu muhimu katika sherehe hii. Mimi najua sherehe hii na watu wengi wengi ambao ni muhimu katika maisha yetu, na ndio maana yuko hapa. Lakini kuko ile kwa particularite kidogo yenye iko, nasema mtu muhimu wa tuseme watatu kupanda yule. Hii ni equation nguvu, lakini ni equation nguvu, haiko facile, lakini basi tutajaribu. Nafasi ya tatu ni nguvu, ni nguvu kiasi.
Sema Kifaransa bwana.
Ila wote kwa muhimu, lakini nasema namba moja muhimu sana katika sherehe hii ni mke wangu huyu hapa, ambaye nimemchagua ni muhimu. Na nafasi ya pili na ya tatu mimi naweka wazazi wangu wawili wote wako pale. Mungu awabariki sana wakati ambao wamefanya. Asante sana.
Jamani, tumesikia tujasikia? Nimetoa nafasi ya kipekee sana aweze kutambulisha watu watatu muhimu. Na katika watu hao watatu amesema ni kwa kabambe sana. Ameshindwa kutambulisha watu wawili, amemtambulisha mmoja tu. Sasa rafiki, unashindaje kumtambulisha angalau hata mama tu? Amechukua nafasi ya tatu bwana. Mpaka utambulisha nafasi moja tu. Mama anasikia kama upendo umehama?
Ametambulisha ala hapo pale.
Asante sana. Bwana, hii sio siri, ni jambo la kawaida. Lazima kuna umri ukifika kuna kaupendo kanaama sehemu. Na ndio kwa maana tumekusanyika tuje kutambulisha hili. Lakini kwa nafasi hiyo, baada ya kushukuru kupata utambulisho wako, ninakwenda kwa binti ambaye ni mslimu, yuko sawa, amependeza, amevaa nguo moja ambayo nimesahau jina lake. Anayetambua jina la nguo hiyo aweze kutamka kwa sauti kubwa. Nguo gani hiyo? Nguo gani hiyo? Hawajui hata kusema Kifaransa. Nguo gani? Grace Pe. Hebu sema nguvu.
Grand Sipere.
Rudilia.
Grand Sipere.
Sipere. Nani mwingine atamsaidia nguo gani hiyo? Asante. Dada, ni kwamba umetoka Bukavu na kule ulikokuwa umezoea sana kuzungumza Kifaransa. Bahati mbaya umekuja kwenye jamii ambayo haiwezi kasikia Kifaransa vizuri. Lakini kwa sababu ninajua Kiswahili chako kina shida, ninakuruhusu kuzungumza kwa Kiingereza au kwa Kifaransa, haina shida. Lakini kama utajitahidi kuzungumza na umati kwa Kiswahili, karibu utambulishe watu watatu.
Muhimu jioni ya leo. Karibu.
Asante. Mimi nitatambulisha kwa wa kwanza ni mume wangu, na wa pili ni designer wangu Damari, na watatu ni rafiki yangu Labine. Chef Zao.
Ameshindwa kujibu, alisema je vous aime. Ulitikaje? Je vous aime. Okay, asante. Amejibu vizuri bwana, kumbe kimombo kimelala hapo. Asante sana, niweze kuwashukuru maharusi wetu. Kama ukumbi tunaona maharusi wamependeza, tuwape makofi na vigelegele kidogo. Yes, ni nafasi njema kwenu, sitowachosha, lakini kwa upendeleo naomba kumtambulisha designer wa biharusi. Designer wa biharusi asimame aje hapa. Designer wa biharusi asimame aje hapa. Tunapozungumza designer ni mtu ambaye amejitahidi kukaa chini kutengeneza nguo ya kumpamba bibi harusi. Yes, asante. Yes. Umetambulishwa kama design. Kwa hiyo naomba zungumza kidogo tu, alafu Joez Media inakusikiliza. Tambulisha kidogo kazi yako na kile ulichokifanya ili bi harusi wetu aweze kupendeza kama alivyo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nashonaga kwa Mami China Force. Jamani, pale ndo natukia kazi na alika nyote kule kwa ajili ya kuleta manguo, mkitaka kupendeza jamani, mnifuate pale, nipo muda wote.
Tungependa kujua location ya kampuni yako, unashonea wapi?
Nashonea pale kwa Bilele, yaani kwa jina maarufu ndo Bilele hivyo.
Asante sana.